الحمد لله رب العالمين، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي المؤمن يوم القيامة من عذاب أليم فيفوز فوزا عظيما. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وارسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا، وهي وصية الله للأولين والآخرين. وقال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja Allah nakuhusieni na kuhusia nafsi yangu jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, maana wamefuzu na kufaulu mchao Allah, na Allah amesema hakika wamchao wamefuzu na kufaulu. Na huu ni wasia wa Allah kwa watu wa mwanzo na watu wa mwisho aliposema, na hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, yani Mayahudi na Manaswara, nanyi watu Muhammad tunakuseni jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha mastata'tum, hivyo basi Waislam mcheni Allah kadiri ya uwezo, kadiri mwezavyo. La yukallifu Allahu nafsa illa usaha, na Allah pasi apatu kalifisha nafsi kila ambacho inachokiweza. Leo ni wiki iliyopita, leo ni wiki moja imepita baada ya kuwa tumeshiriki na kudiriki siku ya Eid al-Fitr, Idi ya kufungua Ramadhani, na hii ni neema kwetu kuna Allah ametujalia na kutupa fursa kama hii katika miongoni mwa waja wake waliokuwa wengi kabisa kuweza kudiriki masiku kama haya ya furaha, ambayo ni masiku ya kunywa pamoja na masiku ya kula pia na masiku ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo iliyopita, Waislamu walikuwa na hamu kubwa kabisa, walikuwa na matarajio na juhudi mbalimbali za kuzifanya ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho ulimwengu mzima ulikuwa umemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale yote ambayo yanawafanya kuwa ni busy miongoni mwa maisha ya dunia, kwa kuwa ni fursa tu inapatikana mara moja kwa mwaka kutuletea mwezi ambao utatusogeza zaidi sisi mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala na kujitahidi katika ibada mbalimbali na kuepuka iliyokuwa maasi na machafu. Hii ni fursa inapatikana mara moja tu katika mwaka, na vile vile tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na huruma zake na baraka zake pia atuwafikishe Ramadhani nyingine kama alivyotuwafikisha katika Ramadhani ya mwaka huu. Allahumma amin. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za masahaba wale wanne Abubakar Siddiq pamoja na Umar na Uthmani pamoja na Ali, zama hizo zilikuwa ifikia wakati zikawa ni zama za utata kati ya Waislamu, ikafikia sintofahamu kati ya masahaba na waumini wa zama hizo, kwa sababu ilikuwa imeshakuwa ni dhamira na dhana kwa Uislamu kwamba haitakuja kumfika mauti Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa ni mtume wa Allah na kipenzi cha Allah. Watu wakatia kwamba katika akili zao kwamba huyu Muhammadi hakuna siku mauti itakuja kumfika na kumdiriki. Ikawa ni zana baadhi yao maswahaba, lakini kwa kuwa sisi ni viumbe na tumeumbwa kwa muda maalumu, kwa miaka maalumu na kwa wakati maalumu, basi kila mtu wakati wake ukifika, basi lazima ataaga dunia na kuelekea kwa Mola wake huko maisha ya huko safarini. Sasa ilipofikia wakati huyo, zama ngumu kwelikweli kwa masahaba na zama zenye utata kati yao na tafaruku kati yao na mzozano kati yao, kwa kuwa tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitika wito mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, Ikaleta shida kwelikweli kwa masahaba. Faminhum man dahisha wa minhum man ankara mauta. Kwa kipindi hicho kuna wale masahaba walipata mna mshtuko, kana kwamba ni presha imewapanda kwa kusikia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama sasa amefikia pumzi zake za mwisho za kuaga dunia, na wengine kabisa wakapinga kweli kweli, wakasema hapana, hizi habari ambazo tunazosikia kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si habari za kweli, ni habari za kupachikwa. Wakawa na hofu na wasiwasi na mashaka kuhusu kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huyo ambaye Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ambaye ndiyo khalifa wa kwanza, ambaye pia ndiye anachukua daraja ya pili baada ya mitume kwa imani na kwa huruma basi na kwa uchamungu. Wakati huyo wa mzozano na mashaka na tafaruku mbalimbali kwa masahaba, yeye alikuwa hayupo wakati huyo, alikuwa katika shughuli zake. Anakuja msikitini huku anapata kikundi cha Waislamu kiko nje ya msikiti, ambayo pia ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimejazana hapo nje, kila mtu anaongea lake, huyu anazungumza lake, huyu anasema lake, ili mradi tu kinachowatofautisha ni hicho kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho wengi hawakuamini kwamba kitakuja kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, kwamba Muhammad atakuja kuingia katika tumbo la ardhi. Alipoingia Abubakar Siddiq na kupata masahaba wengi wako hapo nyuma ya msikiti hapo nje, akaingia moja kwa moja mpaka katika chumba cha mwanaye Aisha ambapo Mtume alikuwa amelala hapo ndani. Alipofika hapo ndani akaweza kumsikiza Mtume sehemu za kifua ili aweze kuhakikisha kama ni kweli Mtume roho yake bado ingaliki inapiga ama imesimama kweli kweli. Alipofika pale akamsikiza Mtume kwenye kifua chake pale, akaona moyo tayari umesimama, hufanyi kazi. Bila shaka akasadiki kwamba Mtume bila shaka ameaga dunia, amekufa. Ndipo sasa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akasema kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, akasema kwamba innaka mayyitun wa innahum mayyitun, hakika wa Muhammadi wewe ni mwenye kufa tu, ni maiti, itafika wakati utakuja kuiaga dunia hii. Wa innahum mayyitun, na hao ambao wamekuzunguka maswahaba na mabesti wako na marafiki zako, atao pia ni maiti pia, bimaana ni wafu watarajiwa. Itafika wakati pia na wao maiti, umauti utakuja kuwadiriki siku moja. Ndipo katoka hapo katika chumba alichokuwa amelala, ambayo ni chumba cha mwanaye Aisha binti Abubakar Siddiq. Ndipo akatoka nje sasa kuwaelekea wale masahaba wengine, akampata Umar radhiallahu anhu akiongelesha wale waumini pale, na upanga wake kwelikweli ameusimamisha, ameuweka juu na kuwaonya, akasema kwamba la yatakallamu ahadun illa darabtuhu bisaifi hadha, asithubutu mtu hata mmoja kuongea isipokuwa nitampiga kwa upanga wangu huu. Vile alivyokuwa ni mkali Umar bin Khattab, alivyokuwa ni mtu hana masiara katika dini, na kiasi ambacho shaitani alikuwa akipata naye katika njia anatoroka na kumkimbia Umar, vile alivyokuwa ni shujaa na mkali kweli kweli. Ndipo akamwambia ijlis ya Umar, ewe Umar, hebu tulia, kaa chini. Abubakar Siddiq ameshapata habari za hakika kwamba mtume ni kweli ameaga, moyo wake hufanyi kazi tena, bimaana tuko naye katika ulimwengu huu wa dunia. Ndipo sasa akamwambia ya ayuha nnas, enyi watu, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mat, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, hakika ya Muhammad tayari ameshakwisha fariki, amekwishaaga, hatuko naye tena wakati huu. Waman kana yaabudu llaha fa inna allaha hayyun la yamut, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala atambue na kujua na kuelewa kwamba Allah siku zote yuko hai na wala hakufi. Haya maneno Abubakar aliwaambia masahaba pale nje, baada ya kuwa amethibitisha na kukonfirm kifo cha mtume ambacho kimekuwa kimeleta utata na zungumzo kubwa kwa masahaba. Ndipo sasa akawasomea kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inasema kwamba wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul Afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum, akuwa Muhammadi illa rasul, isipokuwa ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Afa in mata au kutila, ikifikia wakati Muhammadi atakuja kuaga dunia ama akauliwa, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi maswahaba ndipo mtarudia nyuma kwa visigino vyenu muweze kuwacha ile dini ya Muhammad, kisa na maana Muhammad ameaga, amefariki. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a, na yule ambaye atakayerudia nyuma kwa visigino vyake, kisha na maana Muhammad ameaga dunia, kisha na maana Muhammad tuko naye tena katika ulimwengu huu, falan yadurra Allaha shay'a, basi atambue kwamba hakuna kile ambacho atakachokuja kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wasayajzi Allahu shakirin, na Allah siku zote atakuja kuwalipa wale ambao wana moyo wa kushukuru. Alipoisoma aya hii Abu Bakar Siddiq mbele ya maswahaba, baadhi yao walishituka kana kwamba aya hii ni mara ya kwanza walisikia ikisomwa katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Umar mwenyewe ambaye alikuwa ni mkali kweli kweli wakati huyo, kikizungumziwa kifo cha Mtume na kusema kwamba la yatakallamu ahadun illa darabtuhu bisayfi hadha, asije kathubutu mtu mmoja yeyote kutamka kifo cha Mtume isipokuwa nitampiga kwa upanga wangu huyu. Na yeye pia alishtuka kusikia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Naye pia ikamshitua hii aya kana kwamba ni mara ya kwanza kabisa, first time anaisikia ikisomwa kwenye kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, haikuwa nafsi yoyote ile ni yenye kufa na kuaga isipokuwa imeandikiwa muda wake maalumu. Bimaana kila nafsi ina muda wake maalumu na wakati wake maalumu. Ikifikia zama za mtu kuaga dunia, bila shaka atatembelewa na malaika mauti ambaye tunasema ni Israeli. Huyu atakuja kumtembelea kabisa katika kuiondoa nafsi yake, kama vile ilivyomdiriki Mtume mauti haya, kuonesha kwamba kifo ni hakika. Hii ni nafsi, kila nafsi lazima itaonja mauti, si nafsi peke yake, vitu vyenye uhai peke yake, wanyama na wanadamu peke yake. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu katika ulimwengu huu kitakuja kutoweka isipokuwa uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajha rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu katika mgongo ardhi kitakuja kutoweka na itabakia uso wa Allah ambaye ni mkarimu pamoja na ni mtukufu na mkarimu. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itakuja kuonja kifo. Hivyo sasa Muhammad kuondoka kwake ilikuwa ni maajabu kwa masahaba. Faminhum man dahisha, kati yao walishtuka na kushangaa. Wa minhum man ankara mautahu, na baadhi yao pia wakakataa kabisa kupinga kwamba Muhammad hajakufa kweli kweli, hatuamini sisi za habari. Lakini sasa kauli ya Abubakari hii, ya ayuha nnas man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata, enyi watu, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, hakika ya Muhammad amekufa. Wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamutu, yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah siku zote ni kwamba Allah yuko hai na wala hafi. Na hii pia inatupa mafunzo baada ya kuwa tumemaliza Ramadhani mwezi mzima ma siku 30 tukifanya ibada. Sasa na baada ya Ramadhani hupatikana makundi mawili, kundi ambalo linaacha ibada na kundi ambalo linarejea katika maasi. Hii ni hali baada ya Ramadhani, hali mbili. Bimaana tulipoingia Ramadhani watu waliacha maasi wakamwelekea Mola. Tulipoingia Ramadhani watu walifanya ibada kweli kweli wakamwelekea Mola. Sasa baada ya Ramadhani makundi ya mawili pia yanarudia kule kule katika asili yao, bimaana katika maasi na katika kuacha kumwabudu Mungu. Hii ni hali mbili baada ya Ramadhani. Na wale ambao wanaacha ibada baada ya Ramadhani wamekosa kitu kinaitwa ataatu asabru ala taa, bimaana kusubiri juu ya taa, juu ya ibada.
Hiki wamekikosa. Wale ambao wameacha ibada baada ya Ramadhani wamekosa subira juu ya twaa, juu ya ibada, hivyo basi wakaacha kumwabudu Mola wao. Na wale ambao wamerejea katika maasi baada ya Ramadhani wamekosa asabru wala almaasi, wamekosa subira juu ya maasi, hivyo basi wakarejea yale yale waliokuwa ndani yake kabla ya Ramadhani. Na ndio maana sasa maulama wamegawa subra sampuli nne kwa mujibu ya Darul Ifta al-Misriya. Wao wamegawa subra kuna kwa mafungu manne, na wengine pia wakaigawa subra kuna kwa mafungu matatu. Ile Darul Ifta al-Misriya, ile nyumba ya kutoa fatwa ya Misri, walipoeleza kwamba subira ni sampuli nne, wakasema kwamba ni asabru ala taa. Kwanza ni kuwa na subira juu ya ibada, juu ya kushikamana na ibada. Ibada inahitaji subra. Ukiona mtu anafanya ibada sala tano hapa usiku na mchana, huyu ni kwamba na kitu ambacho kimemfanya kuwa ni subra juu ya twaa. Hakuna mswaliji wa sala tano isipokuwa yuko na subra juu ya twaa, na yule ambaye hashikamana na swala tano isipokuwa amekosa subra juu ya twaa. Sasa subra juu ya twaa ni muhimu sana. Kama umeikosa, umeacha ibada baada ya Ramadhani, ni hiki ndiko kilichokosekana kwako juu ya nafsi yako, kuendeleza na ile ibada. Wa huwa almuhafadhatu wadawamu alaiha, ni vile mtu kuzihifadhi zile ibada zake na kuzidumisha, inakuwa istimraria, bimaana kuziendeleza zile ibada, ukawa umefanya subra juu ya twaa. Sasa wakasema na sabru ya pili, Darul Iftai Misria, wakasema kwamba ni asabru ala albala, ni kuwa na subira juu ya mitihani na mabalaa. Na pia akasema kwamba asabru ala ni'ami, pia kuwa na subira juu ya neema. Hata neema pia inahitaji subira. Subira ya neema ni kufanya nini? Ni kutokuwa na kiburi, ukawa mnyenyekevu juu ya neema, hiyo umefanya subra. Ni kutovuka mipaka juu ya neema, umefanya subra, kwa sababu kuna watu wenye neema wanakuwa wajeuri kweli kweli, viburi vinawapanda kweli kweli. Sasa yule ambaye yuko na neema akajishusha na kunyenyekea mbele za watu pia na mbele ya Allah, huyu amefanya subra juu ya neema, akakosa kutupa mipaka, akakosa kuvuka mipaka, pamoja na kuwa yuko na neema, hasa hasa neema ya mali ambayo inawafanya watu kuwa na kiburi na jeuri, basi huyu pia amefanya subra juu ya neema. Si vinginevyo watu wenye neema wanavuka mipaka na kuwa na viburi na jeuri. Sasa wewe ukiwa kama uko na subra juu ya neema, utajishusha na pia na kutovuka mipaka. Sasa wale ambao wamerejea katika maasi baada ya Ramadhani wamekosa asabru ala almaasiya, kukosekana subra juu ya maasi, wa huwa kafu anha, ni vile mtu kujiweza kujizuia nayo maasi kuyarejea, wakakosa hiki kitu. Sasa baada ya Ramadhani makundi mawili hupatikana kati yetu, kundi ambalo linaacha ibada nalo limekosa subra juu ya ibada, na kundi ambalo hurejea maasi nalo pia limekosa subra juu ya maasi. Baada ya Ramadhani maulama hawakukaa kimya, maulama hawakuwa ni wenye kuchelea na kukaa kimya kwamba watosheke pale Ramadhani imeisha, bali kuna kauli walizozitoa maulama juu ya umma katika kuongoza umma baada ya Ramadhani. Tutapata maelekezo ya maulama baada ya Ramadhani. Anasema Sheikh Saleh Fauzan ambaye ni mufti wa sasa wa Saudi Arabia, Mungu amhifadhi, anasema kwamba man kana yaabudu ramadhana fa inna ramadhana qad inqadha, yule ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani, hakika ya Ramadhani imekwisha, hakika ya Ramadhani imepita, hakika ya Ramadhani imeondoka na kwenda. Waman kana yaabudu llaha fa inna allaha hayyu la yamutu falyastamirra ala ibadatihi au ala taatihi fi jamii alawqat, basi hivyo mja aendelee kufanya ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zote, pasina kuchagua nyakati. Maneno ya Sheikh Aswalih Al-Fauzan, Mungu amuhifadhi, anatoa mwelekeo juu ya umma baada ya Ramadhani kuondoka, kwa sababu baada ya Ramadhani kuna hali zinapatikana katika umili kama nilivyoeleza. Pia akasema Sheikh katika vile vile kutoa mwelekeo Akasema kwamba laisat libada, siyo ibada fi Ramadhani fakat, katika Ramadhani peke yake, bali ni ibadatu fi kulli zaman, bali ibada ni katika nyakati zote. Hii ndiyo ibada, ndio ile tunasema kwamba asabru ala taa wa huwa almuhafadhatu wadawamu alaiha, ni mtu kuwa na kuhifadhi zile ibada na kuziendeleza. Hii ndiyo twaa, subra juu ya twaa. Sasa Sheikh anasema kwamba laisat alibada fi Ramadhani faqat, siyo ibada tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali ibadatu fi jamii zaman au fi kulli zaman, bali ibada ni ile ambayo inatakikana kufanywa katika nyakati zote, katika zama zote. Hii ndiyo ibada. Na pia katika hilo pia anasema Sheikh Bashri Alhafi anasema kwamba bisa alqaum la yarifuna Allaha illa fi Ramadhan, ni ubaya ulioje wa watu kwelikweli, au mtambui Allah na kumjua Allah isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ni ubaya ulioje wa watu hawa, bimaana watu hawa hawamjui Allah isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni ubaya ulioje wa watu sampuli hii ambao Allah hawamjui na kumtambua na kumfahamu isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha Sheikh akasema kwamba inna saliha, hakika mtu aliyekuwa mwema ni yule ambaye ni alladhi yataabadu wa yajtahidu as-sanata kullaha. Mtu mwema sasa baada ya Ramadhani kuondoka na kufanya ibada zake katika Ramadhani kwa juhudi kubwa kabisa, ni yule ambaye anaendelea kufanya ibada na kufanya juhudi katika ibada mwaka mzima. Bimaana wewe ukiwa ni mwenye kufanya ibada mwaka mzima ukaendeleza juhudi na kufanya ibada za kuabudu, bimaana hakuna siku ambayo wewe umekosa kufanya ibada, bimaana kila mwaka wewe umo ndani ya ibada. Sasa Sheikh sana anasema sasa, inna saliha, hakika mtu mwema, alladhi yataabadu wa yajtahidu asanata kullaha, yule ambaye anaabudu na kujitahidi katika ibada mwaka mzima pasina kuwa na break, pasina kuwa na mapumziko. Anasema Sheikh Ibn Rajab Al-Hanbali anasema kwamba man amila twaa, mwenye kufanya ibada twaa fi Ramadhan watarakaha ba'dahu, yule ambaye mwenye kufanya ibada twaa katika Ramadhani watarakaha ba'dahu, na akaacha ibada hiyo baada ya Ramadhani, fahadha min alamati raddi al-amal, hili ni katika dalili ya kuonesha kwamba ibada yake ni kwamba haikuweza kumfaa kitu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiki ndicho kipimo cha kutia kwenye balance nafsi yako, itie kwenye mizani, itie kwenye balance. After Ramadhani, wewe uko mtu sampuli gani? Ramadhani ulibadilika katika ile hali ambayo ulikuwemo, ama Ramadhani imekupeleka katika hali nyingine sintofahamu? Sasa shekhe hapa anasema kwamba man amila taa fi Ramadhani wa tarakaha ba'daha, yule ambaye anayefanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na akaacha baada ya Ramadhani, fahadha min alamati raddi al-amal, hii ni katika alama ya kuonyesha kwamba ibada zake zikumfaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu atukinge. Kisha anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema kwamba min thawabi lhasana, katika ujira na malipo ya wema, alhasanatu badaha, ni kuendeleza wema baada ya ule wema. Hal jazau lihsani illa lihsan, Mungu anasema hivi, jamani, malipo ya wema sio wema kweli kweli? Bimaana malipo ya wema ni wema, ni wema baada yake. Sasa na katika ujira na malipo ya wema ni alhasanatu badaha, anasema Ibn Taymiyyah, Mungu amrehemu. Na pia akasema Ibnu Alqayyim rahimahullah, min alamati qabuli taa, katika dalili za kukubaliwa ibada, an yuwafaqa alabdu bitaati ibadaha, ni mtu kuwafikishwa katika taa, katika ibada baada yake. Bimaana katika ukitaka kujua kipimo cha Ramadhani yako imekuwa vipi, imekubaliwa ama haijakubaliwa, imekuathiri ama haijakuathiri, ni uitazame hali yako baada ya Ramadhani iko vipi. Sheikh anasema min alamati qabuli taa, Katika alama za kukubaliwa ibada katika Ramadhani, an yuwafaqa alabdu, ni vile mtu kuwafikishwa litaati baadaha, baada ya Ramadhani ukaendelea kuwafikishwa na Allah katika ibada ile, ukaendeleza kuifanya baada ya Ramadhani. Na hapa sasa ndipo sasa mtu akikuuliza sasa, shekhe, tutajua vipi kwamba ibada yetu imekubaliwa katika Ramadhani? Utamjibu maneno ya shekhe hapa. Ukiona anaendeleza na ibada mja huyu, basi Ramadhani imemfaa kweli na kumnufaisha, imemuathiri ile takwa ambayo ndiyo makusudio katika Ramadhani, imemfaa huyu mja, na kinyume chake haijamfaa, inakuwa ni katika raddi al-amal, kama alivyosema Shekhe hapa juu katika mahimizo ambayo yanazungumzwa na imamu ambaye ni Ali bin Abi Talib ambaye ni khalifa wa nne, anasema kwamba kunu liqabuli lamali ashadda ihtimaman minkum bilamali alam tasmau ila qauli llahi taala innama yatakabbalu llahu min almuttaqin. Anasema Ali, kunu liqabuli alamali ashadda ihtimaman minkum bilamali, yani nyinyi waumini kuweni na mahimizo makubwa katika kujihimiza kuomba Mungu aweze kuwakubalia matendo yenu kuliko kufanya matendo mengi. Bimaana sisi tuwe na ile hamu kubwa, hamu yetu kubwa iwe ni kukubaliwa matendo kuliko kufanya matendo mengi ambayo pengine yanakwenda rihaban manthura, yanakwenda patupu kama vile vumbi iliyotawanywa, kama vile mlima ulipitiwa na upepo kimbuga mkali ukapeperusha ule mlima ukawa ni flat. Sasa Ali anasema sasa yeye Ali sasa kwamba kuweni nyinyi Waislamu, kuweni sana na mahimizo, mumwombe Mungu awakubalie matendo, japokuwa itakuwa ni raka mbili unaiswali, muombe Mungu ya raka mbili aweze kuikubali, kwa sababu hiyo raka mbili ikiwa itakubaliwa na Allah ni bora kuliko kuswali raka 1,000 ambazo pengine Allah kuweza kuzikubali. Unaweza kuwa umeswali raka moja, raka 2,000 za suna usiku mzima, na huenda zile rakaa 2,000 ama 1,000 zikukubaliwa, lakini raka mbili tu kaiswali kwa unyenyekevu, kwa kutimiza rukuu zake, kwa kutimiza sharti zake, suna zake, nguzo zake, wajibu zake, na zikawa na unyenyekevu ndani yake, zikawa zikukubaliwa mbele za Allah, basi hilo ni kubwa zaidi mbele ya Allah na kwako kuliko kuswali raka 1,000 ambazo pengine umezisali kwa kurashia rashia, ukikimbizana na muda, zikakosa unyenyekevu ndani yake, zikakosa zile rukuu zake, nguzo zake, zile wajibu zake zikapotea, ili mradi tu unaswali, malengo yako tu ni kufikia raka 1,000 katika usiku. Sasa jambo kubwa sisi kwetu, kama alivyosema Imam Ali anasema kwamba ni tuwe na hamu kubwa ya kumwomba Allah tukubalie ibada kuliko kufanya matendo mengi ambayo pengine haitokuwa na athari na kukubaliwa ibada mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam tasma'u, hivi nyinyi waumini amkusikia la kauli llahi ta'ala, kauli ya Allah isemayo kwamba innama yatakabbalu llahu minal muttaqina, si vinginevyo hakika Allah huwakubalia wale wacha Mungu, bimaana wale ambao wana unyenyekevu na takwa, au ndio Allah anakubalia mali zao, anawakubalia ibada zao, anawakubalia juhudi zao, anawakubalia harakati zao, anawakubalia kheri zao zote. Ni wale ambao ni wacha Mungu, wana imani na pia wana khashia ya Allah katika nyoyo zao, au wakifanya amali ni kwamba Allah anazikubali kwa shangwe na vigelegele. Kwa kumalizia khutba, Allah subhanahu wa ta'ala alimtaka mtume ambaye mtume yeye alikuwa ni mwenye kuabudu sana, kana abdan shakuran, alikuwa ni mja mwenye kushukuru sana, kiasi ambacho mtume alikuwa akisimama usiku kufanya ibada mpaka miguu yake inafura na kuvimba kwa kusimama kwa muda mrefu akimwabudu Allah na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hivyo, Mtume hakukomea hapo, japokuwa Mungu amempa chance pia ya kusema kwamba wewe tumekusamehe madhambi yaliyotangulia na yale yatakayokuja, lakini mtume hakukomea hapo, akasema mimi lazima nimwabudu Allah kwa kumshukuru mpaka miguu inafura na kuvimba. Ni kuonesha shukrani iliyokuwa kubwa ya mtume kwa Allah, kufanya ibada mpaka miguu inafura, aliyakuwa yuko na fursa kubwa ya kusamehewa dhambi zake. Sasa mtu Allah akamtaka mtume huyu ambaye anaabudu mpaka miguu inafura, pamoja na kuwa na chance ya kusamehewa dhambi zake za mwanzo na za mwisho, wabud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Ewe Muhammad, endelea kumwabudu Mola wako mpaka pale umauti utakapokufika. Walam yaqul, na kusema kumwambia mtume waabudu rabbaka hatta yatiyaka Ramadhan, na mwabudu Mola wako mpaka Ramadhani itakapokujia. Hajaambiwa hivyo. Bimaana katika wale ambao tunaabudu Ramadhani kwa Ramadhani au juma mpaka Ijumaa ama Idi mpaka Idi. Sasa hii aya inatutaka sisi tuwe ni wenye kuendeleza ibada mpaka umauti kutufika, sio mpaka hata yatiyaka Ramadhani, si mpaka Ramadhani nyingine ikujie pia ndio upate kuabudu. Sio hivyo, Mtume hajaambiwa hivyo, mpaka umauti kudiriki. Hapa ndipo sasa sisi Waislamu tunatakiwa sasa kuzingatia, pamoja na maelezo tumetanguliza kauli za maulama juu ya kuhimiza umma baada ya Ramadhani kushikamana na ibada baada ya Ramadhani. Sasa hii aya Allah ndiyo final kwamba tufanye ibada mpaka umauti, hakuna utla, hakuna ijaza katika ibada. Ati leo mimi nimeswali, kesho nitaingia holiday. Hakuna hicho kitu. Ni wabude rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, mwabudu mola wako mpaka umauti utakapokufika. Hapo ndipo sasa umeingia katika utla, umeingia katika holiday, ukaenjoy yale mazuri ambayo uliyafanya katika dunia. Ukiwa katika kaburi unaruzukiwa yale mazuri ya dunia uliyoyaacha uliyofanya. Hii ndiyo sasa utakuwa umeingia katika utla, katika ijaza, katika holiday, umepumzika katika kaburi lako, na huku ukipata ruzuku za peponi pale ndani ya kaburi. Sasa hapo umestarehe. Maadamu tungaliki hai katika ulimwengu huyu, hakuna budi kumwabudu Allah, hata kama miguu yetu itafura kama vile Mtume alivyofura miguu yake kwa kuabudu Allah, basi hakuna budi, lazima tuendeleze na ibada mpaka umauti, na Mungu atuwafikishe tukubalie ibada zetu. Na pia tunakumbusha sita tushari inaendelea, siku 6 zinaendelea za Shawwal. Uzuri wake tumerahisishiwa, utafunga moja leo, kesho upumzike, kesho kutwa ufunge, upumzike, ili mradi tu umetimiza yale masiku masita ya mwezi huu wa Shawwal. Usije ukahafilika ikamalizika mwezi wa Shawwal wote ukashinda na siku 6, na aliyakuwa umefunga mwezi mzima pasina kupumzika. Sasa hizi siku 6 zikushinde vipi? Na kuwa una chance leo umefunga, kesho umepumzika, kesho kutwa umefunga, utashindwa vipi? Na wengi wanashindwa kweli kweli. Ni sawasawa na kula ng'ombe mzima ukaja kushindwa na mkia wake. Ni jambo la ajabu na kustaajabisha kalukeni. Yaani mtu umekula ng'ombe mzima, sasa mkia umebakia kwamba sasa bwana, umekula ng'ombe mzima, sasa mkia imekushinda vipi? Ah, bwana unajua sasa hii nimekula ng'ombe mzima, sasa nimeshiba, kuna mahali pa kuweka mkia katika tumbo. Ndio mfano wa siku 6 za Shawwal. Umefunga Ramadhani mzima, ni sawasawa umekula ng'ombe mzima. Sasa masiku 6 Shawwal ni sawasawa na ule mkia wa ng'ombe uliobakia. Sasa usije ukashindwa Muislamu. Fadhila zake ni kubwa. Funga Ramadhani masiku 6 baada yake ni sawa na ibada ya mwaka mzima. Nani anaweza ibada mzima, ibada ya kufunga Ramadhani mwaka mzima? Nani anaweza kwetu hapa? Sasa tuwezi. Alhamisi, Jumatatu mtihani, wengi hatufungi, tutakuwaje kufunga mwaka mzima? Sasa Ramadhani kamili umefunga siku 6 umefuatisha, unapata ibada thawabu za mtu amefunga mwaka mzima. Mungu atuwafikishe. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin walhiqna bis-salihin khayra khazaya wala maftunin.
Allahumma inna nasaluka alhuda watuqa walafafa walghina. Rabbana ighfir lana warhamna waafina wahdina warzuqna rizqan halala tayyiba wabarik lana fih. Rabbana zidna wala tanqusna, rabbana zidna wala tanqusna. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.